Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Amina.
Nenda mwanangu, Mungu akubariki.
Baba, kuna shida nyingine, nasema mama amefika hapa akiwa na mwezi mmoja sasa.
Ana mwezi mmoja sasa.
Yes, alikuwa na matatizo kadha kadha, lakini anasema amemwona Mungu, mipenyo imeachilia na madeni yamefutika. Mungu ameachilia mipenyo kwenye maisha.
Mpe maiki aseme mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Kabla sijafika mahali hapa nilikuwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, nilikuwa nakosa hata chakula kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Na kuna mwenzangu ambaye baba watoto wangu akawa naye amenyamaza kimya.
Ndio.
Nikapita huku na huku lakini sikupata msaada.
Ndio.
Nilipokanyaga mahali hapa nikaja kama mara tatu. Kila unapohubiri baba ni kama unanihubiri mimi.
Ni kama nakuhubiri wewe.
Ndio.
Na wewe ni mgeni kanisani.
Na mimi ni mgeni.
Umetoka wapi?
Nilitoka Arusha.
Arusha.
Ndio.
Kwa nikihubiri kama nakusema wewe.
Ni kama unanisema mimi, yani unaniponya. Nilikuwa na majeraha ya ndani.
Nakuponya, nakuponya.
Ndio. Unaniponya.
Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Nikasema wao, maana kila makanisa ninapoenda sijawahi kukutana na
Mimi nafurahi, nisikilize, mimi nafurahi nikiona mtu anaguswa. Yaani Mungu anasema na maisha yake. Ujue mtu huyo Mungu anampenda sana. Umezunguka.
Nimezunguka makanisa kama manne. Lakini moyo, sikupata amani ya moyo. Lakini siku ya kwanza nakanyaga mahali hapa. Nikasema Mungu nakushukuru kwa kuwa hapa ni mahali sahihi pangu pa kuabudu.
Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Nisikilize. Unaweza ukazunguka kwenye makanisa si kana kwamba hayana Mungu. Ni kwa sababu Mungu hajakusudia wewe uwe pale.
Yes.
Sema amen. Na maana Mungu anasema nitakupatia mchungaji ninayependezwa Sema amen.
naye. Yes.
Na anasema nitakuchagulia mahali pa kuniabudu mimi. Si kila mahali paonapo ni mahali pa ibada. Kuna mahali pengine ni mahali pa vikundi vya sakosi. Mungu anachaguaga mahali pa ibada. Kuna ibada na utaratibu na madhehebu, na kuna ibada ya kumwabudu Mungu. Tofautisha vitu kama hivi. Kuna sehemu ya ibada ukienda unasema kweli leo nimeabudu. Ukifika nyumbani unasema kweli leo nilikuwa kanisani. Kuna sehemu unasema kweli leo nimeenda kutia saini ya kuwa mwanachama mzuri wa hiyo taasisi na hilo sehemu, ili nizikwe na watoto zangu wapate komoni, wasije wakataliwa. Halo? Yako mazingira, lakini kuna mazingira ambayo Mungu anapachagua kuliabudu jina lake. Na anasema mahali hapo ndipo mtakaponitolea. Anasema msitoe sadaka kila mpuonapo, bali mahali ambapo nimeamua kulichagua jina langu, kulisimika jina langu. Jifunze sana hilo neno.
Namshukuru Mungu sana kumpata baba kama huyu, kwa sababu sehemu nyingine ukienda ukimpata mtumishi wa Mungu kama huyu huwezi kuonana naye kwa urahisi. Unaweza ukaambiwa kumuona ni 200,000. Wewe mwenyewe huna hata hela ya kula. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu sana. Kwa hiyo baada ya kuhudhuria mahali hapa kama mara tatu nikaona nionane na baba kabisa nizungumze naye. Namshukuru Mungu sana, alinitia moyo, akanifundisha mambo matatu ambayo ndio natembea nayo na namuona Mungu katika hayo. Jambo la kwanza alisema kwamba wewe simama muangalie Mungu. Unapopata changamoto usione fulani anaweza kunisaidia. Ona Mungu ndiye msaada wa mwisho katika maisha yangu. Na mimi nilikuwa naumia pale ambapo baba watoto alikuwa ananyamaza kimya, hataki kutuma hela, hataki chochote, nikawa naona kama bila yeye sitaweza. Lakini baba akaniambia usimwangalie huyo, muangalie Yesu ndo ana kila kitu juu ya maisha yako.
Wow.
Jambo la pili akasema kwamba ihudumie madhabahu, itumikie madhabahu. Kwamba kama ni zaka toa zaka, kama ni ujenzi toa. Yaani sadaka zozote shiriki, utauona mkono wa Bwana.
Wow.
Jambo la tatu akaniambia fanya kazi kwa bidii, utamuona Mungu.
Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Ongeza makofi kwa Yesu. Baada ya kuambia hayo, nini kilitokea kwako?
Baada ya kuniambia hayo nikaondoka nikaenda nyumbani. Aliniombea. Baada ya kuniambia hayo akaniombea, nikafika nyumbani. Nimekaa tu, baba watoto akapiga simu.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Amina.
Wakati haikuwa kawaida.
Alikuwa amenyamaza karibu wiki tatu.
Alinyamaza karibu wiki tatu.
Ukimpigia simu anakuambia ngoja sina hela nitakutumia hivi na vile, kwa hiyo nikawa namsumbua. Lakini baba akasema hebu muache, nyamaza kabisa kama hayupo. Alafu muangalie Kristo. Kwa hiyo akapiga simu mwenyewe. Na kweli nikawa na amani ya moyo, nikasema sitainua tena simu yangu kumpigia. Nitamwangalia huyo Yesu ambaye baba ameniambia. Akapiga simu mwenyewe akasema habari za huko nzuri, akatutumia hela ya matumizi kwa siku hiyo.
Si mambo hayo jamani. Mahaba amerudi si hayo. Angeendelea kulia asingerudi. Wakati mwingine unapolia kwa sababu ndani yake kuna roho nyingine, ataendelea kukukomoa.
Baada ya hapo nikapata mwanafunzi, mimi ni fundi.
Ukapata mwanafunzi?
Mwanafunzi wa kumfundisha akalipa miezi 4.
Ada?
Ndio. Kwa hiyo hela ikaendelea kuongezeka, nilikuwa nadaiwa kodi 150,000. Mungu akaendelea kufungua milango, yani ndani ya siku 3 ile hela ikapatikana na kuzidi.
Ukalipa kodi.
Nikalipa kodi.
Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea. Pokea. Pokea.
Milango yako ya baraka ifunguke kwa jina la Yesu.
Amina.
Na kuanzia siku hapa mpaka leo sijawahi kupungukiwa na kitu chochote.
Hujapungukiwa?
Sijapungukiwa, namuona Mungu, wateja wamerudi, nafanya kazi mpaka namshangaa Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Una amani?
Kubwa mno.
Nipe tano. Safi.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu.
Amina.